First of all, me I have beef with you.
Because of what?
Because you lied on this show. This is an international platform. You came and lied.
What did I say?
You came and lied that you're needing a bungalow with how many bedrooms?
Okay, listen. Nyumba yenye tulikuwa tunafungua hiyo ni kitchen. There is something called underground. Nyumba iko chini. Tunaenda kufungua mansion part 2. What are you saying that I lie? And you don't know and you not go there. We the first thing tulifungua nini? Tulifungua nini? Kitchen. Umeona kitchen iko na room 7. Hiyo ni kitchen, nyumba ya wageni, kuna underground. Yeah. Mimi sidanganyani, mimi ni mreal.
Ndeke unatuona aje?
Huwezi sema ni uongo ama ukubali because you don't know. Na ujui. So unafaa kukubali na mimi, juu mimi ndio nakwambia. Tulifungua nini kitchen?
So you invited all of those people to come and launch a kitchen.
Just because it's very expensive and because hiyo ni pesa. Kujenga hiyo kitchen ni pesa nitumia. So nitawaita tena wakuje kufungua underground.
Yeah.
And I did not see your contribution.
Which contribution? People are contributing.
Si mtu akikosa kwenda event ana nini?
Analipa.
Anatuma pesa.
Oh, inakuanga hivyo.
Kwani mnakujanga mtu anaandaa event kufanya nini?
Mimi sikujua watu wakikosa kwenda event wanatoa nini? Wanatoa contribution.
Ah, nimekujia.
Because watu wakikosa kwenda event sometimes wamekosa kwenda event because of a situation. You never know why they didn't come.
Unatumanisha kitu sababu unjaenda wewe unatumanisha kitu.
Ah, that's the way it's done. Okay, next time I'll do that. Now I know. Because hata hujiuliza kwa nini sikukuja.
Waliuliza sana, wakaniambia Obinna si rafiki yako.
Oh, that's what they said.
They say that.
So rafiki wanagejiwa na mtu aki
Wakati wana shida ndio unajuanga, ama wakati uko na kitu ndio unajuanga marafiki zako.
but haukuwa na shida.
Si nilikuwa na event.
Yeah, but nimekuambia wewe hujauliza kwa nini sikukuja.
Unakanga event ujue marafiki zako wenye watakuja.
But I told you I will come and then I didn't, but you didn't ask why didn't I? You don't care.
I don't care. Because people, they were many people. So I was comfortable.
Ndeke unajua wewe kwanza we yes, tuko live, kwani unafikiria tunafanya?
Tuko live.
Wewe na hii attitude yako by then hata kukuita kwa hii kipindi.
Mimi na wewe nani anasaidia mwingine? Me and you who help other person.
You are the one who's really helping me.
I am the one, and don't forget that I am the only person who makes you to be celebrity to Ukambani. Hakuna mwenye alikuwa anakujua Ukambani.
Nani alichagua hizo rangi mkapaka kwa hiyo nyumba?
Si ni mimi nilikuwa nataka hizo rangi.
Zimekubamba?
Okay, kuna kitu Obinna ujui. You are not, wewe si msanii.
Okay.
Okay?
Please enlighten me.
What is msanii? Msanii ni nini?
Si wewe umejua leo.
Usanii ni nini? I want to ask you questions. Some people they hawajui usanii, ati huyo ni msanii. Unajua usanii ni nini? Usanii si ati jue ni mwimbaji. Usanii ni ningekuja hapa nikiwa nimeweka tu marasta. Si mimi ni wa gospel. Niweke marasta, nifae kitu inakaa eternity, dress. Nikuja hapa nigonge hii show ni trendy. Hey, unaona vile Ndeke alikuwa amefaa. Unaona Ndeke vile alikuwa. Hiyo ndio usanii. Kuonyeshana kitu ambacho saa hii nyumba yako nilibadilisha rangi. Nilikuwa nataka hiyo usanii hiyo. Unaona? Hiyo ushit hiyo ndio sasa, hiyo ndio usanii.
Okay.
Unaona?
Okay.
Obinna, acha nikuambie saa hii na sikudanganyi. Obinna mamangu angekuwa haya alafu nisome. Wacha kuonanga unakuja kunisumbua hapa. Alafu nipigie simu hivi. Hivi ati ni Obinna TV, I want to come and to interview you. Nakwambia ni, am I your standard? Am I your class? Are you learned than me? Nikiwa America. Sikudanganya. Uko na bahati. Uko na bahati sana.
Mambo ya Mungu.
Ni mambo ya Mungu tu, lakini
Hata unajua Mungu pia anajuanga level ya kiburi ya watu alafu anajua venye anawabariki.
na ni kweli. Juu sasa ningekuwa nimesoma au ungepata Ndeke.
Mungu alikusoma. Mungu alikuona. Wacha hata mimi tu, hata watu tu. Mungu alisema huyu Ndeke wacha tumfungulie tu kidogo asipite hapa.
Lakini si kupita, Mungu alifungua. Okay. Question, event yangu. Si uliona watu wa maana?
Niliwaona walikuja ku launch nini?
Unajua alikuja kwa nini?
Mansion.
Hata walikuwa wanajua nyumba yangu penye inatoshana, lakini wakaangalia bidii yangu na kujituma, wakasema watakuja. Juu kama hawangekuja ningejilaumu na ningeona mimi si mtu wa maana.
Ndeke, that house,
Hata Obinna ulikosa ungekuja uniambie Ndeke congratulations.
Ndeke, that house is beautiful. And based on your history, that is a very big achievement.
Ukweli.
And we'll congratulate you and everybody's happy about that achievement. But the but only comes in the hype. The hype did not match the result.
Sasa umesema aje?
Tuko na Mkamba hapa, mwambie na Kikamba.
Niambie na Kiswahili. Sasa ukisema the button not up, sasa nitajua aje?
Hadi nimesema?
Sijui umesema ni sijui the button not up. Kisina nani?
Wavinya.
Wacha nikuulize swali. Na unijibu hapa katika. Ujibu tu vizuri vile swali yangu inakuja. Question. And I'm going to give you an example of the Maggie. Huyu Maggie asimame hapa na mimi nisimame hapa. Na tuanzie mkono. Nani atachapa mwingine?
Ni wewe utachapa Maggie.
Juu ya nini?
Jua ni mwanaume.
Correct. You have answered my question. So don't ask me other question.
Oh, that is your basis of.
Nimekujibu.
Kwani watu wenye Wavinya alitoa hawako wanaume? Si walikuwa wanaume?
Where were they?
Before Wavinya aingie, si kulikuwa na mwanaume hapo?
Tulikuwa tulia we. Tulia kwanza. Na nitaenda. Hata ama tumemaliza.
Suende ni nini?
Hata tushamaliza hii kipindi. You ask me about question.
Suende, nini unatisha watu hapa?
Tulikuwa deputy anaitwa aje Kalonzo Musyoka.
Hauendi?
Ndiye alikuwa anatuambia juu ni mama tukamhurumia. Naye akatukuja kusema nitawanyonyesha. Nitawanyonyesha.
Kwani mna campaign aje huko Machakos? Wow! That is your campaign.
Kai.
Na mlinyonya?
Kai alipa ni kama zilipakwa pilipili.